Namfikiria kijana ambaye yupo kwenye mahusiano, binti huyu yupo kwenye mahusiano na mwenza wake, wanafurahia mahusiano yao, lakini kumbe wanashiriki tendo mara kwa mara bila kutumia kinga, na imekuwa ni kawaida kwao kwamba pale ambapo wanapata ujauzito hawana hofu kwa sababu kuna dawa inaitwa P2. Wakiwa wenye furaha wanaendelea kuitumia dawa mara kwa mara kila wanapokuwa wanashiriki tendo na mwanamke akashika ujauzito ama akihisi yuko katika siku yake ya hatari. Lakini je, unafahamu madhara yake? Naitwa Festo Ngadaya na leo kupitia Bonge la Afya hapa Simulizi na Sauti ninakufahamisha na tutazama ndani zaidi kuifahamu dawa hii ya P2. P2 ni kifupi cha dawa ambayo inaitwa Postinor 2. Katika kundi la dawa za uzazi wa mpango kuna dawa ambazo huwa zinatumika katika matumizi ya kila siku na kuna dawa ambazo zinatumika pale ambapo inatokea dharura. Basi P2 ama Postinor 2 ni moja ya dawa ambayo tunaita emergency contraceptive. Maanake ni dawa inayotumika pale tu kunapokuwa na dharura ya kwamba umejiweka katika hatari ya kushika ujauzito na ulikuwa hauna nia ya kupata ujauzito kwa wakati huo. Kumbuka ni kwa dharura, na zaidi kuna wale watu ambao bahati mbaya wanakutana na majanga ya kubakwa, kuingiliwa kwa nguvu. Kwa hiyo atatumia dawa hii ili kuepuka kupata ujauzito katika mazingira hayo. Dawa hii inatakiwa itumike ndani ya masaa 72 kutoka pale ambapo mtu ameshiriki tendo pasipo kutumia kinga. Na dawa hii mara nyingi unapoitumia ina vichocheo ndani yake ambavyo vimetengenezwa, na vichocheo hivi vikiingia mwilini huwa vina kazi mbili tu. Cha kwanza huwa vinawahi kwenda kuzuia yai la mwanamke kutoka sehemu yake na kuja kwenye mfuko wa uzazi ili kuweza kurutubishwa na kujisikiza. Unajua yai huwa linatoka, linakuja linarutubishwa, baada ya kurutubishwa linajisikiza kwa ajili ya mimba kukua. Kwa hiyo dawa hii huwa inaenda kuwahi kule, inazuia lile yai kutoka. Kwa hiyo mbegu itakosa yai la kurutubisha na mtu atakuwa ameepuka kupata ujauzito. Lakini kitu cha pili inachofanya, kama ikitokea sasa yai limetoka, dawa hii huwa ina uwezo wa kwenda kuzuia zile mbegu za mwanaume, sperms, ambazo ndo zilikuwa zinaenda safarini kuelekea kurutubisha lile yai. Kwa hiyo itazuia zile mbegu na zile mbegu zitashindwa kufikia yai. Kwa hiyo baada ya vitu vyote hivyo kwamba yai limezuiwa kutoka na mbegu imezuiwa kulifikia yai, basi hakutakuwa na mgusano au makutano ya ile yai na mbegu na kuweza kurutubisha na kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo mtu atakuwa ameepuka ujauzito. Lakini dawa hii, narudia tena kusema, ni dawa ambayo imetengenezwa kwa dharura, kwa maana katika matumizi yake ya mara moja mtu huo inatumia nguvu kubwa sana kuvuruga, aidha kwa kusukuma mzunguko wake na utaratibu wake wa kupata ujauzito, ama inaweza ikauchelewesha. Kwa hiyo inaweza ikawaisha ama inaweza ikachelewesha. Na ifahamiki tu kwamba tukienda kuiangalia dawa yenyewe, ile dawa moja ama kile kidonge kimoja cha P2 kina miligram 0.75. Ukinywa kidonge hiki, ukiangalia uwezo wa kidonge hiki ilichotengenezewa, inakuwa ni sawa umetumia vidonge vingine 50, ile vidonge vya uzazi wa mpango 50. Kwa hiyo ukimeza P2 moja ni sawa umekula dozi ya siku 50 ya uzazi wa mpango. Sasa tunaposema inatakiwa itumike kama dharura, ndio hiki tunachomaanisha kwamba wingi wa vidonge hiki unavyokuwa umekunywa kwa kupitia kidonge kimoja cha P2, utaenda utavuruga mzunguko wako wa hedhi, utaenda utasababisha hedhi kutoka ikiwa ni nzito sana ama ikiwa ni nyepesi sana kulingana na kawaida. Kwa hiyo itaenda itakufanya utokwe na damu muda mwingine bila hata sababu yoyote, sio hedhi, sio nini, unashangaa tu damu inatoka. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza wakawa wanasema ninapata hedhi mbili ndani ya mwezi mmoja, lakini kumbe muda mwingine ni damu tu imetoka.
Lakini pia inaenda inakufanya sasa unaingia katika hatari ya kutoweza tena kushika ujauzito, kwa sababu kwenda kuvuruga mzunguko wa hedhi maana yake umeenda kuvuruga utaratibu wa mwili wa mwanamke kutoa yai, na kama yai halitoki katika utaratibu sahihi, kamwe hautaweza kupata ujauzito kutokana na kupanga kwamba siku fulani ndio mimi nitakuwa kwenye siku za hatari. Kumbe mwili umeshauvuruga, hauko katika utaratibu unaofahamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema vidonge hivi vitumike kwa dharura na kwa ushauri wa daktari, sio kitu cha kuamka tu leo na kutumia. Kawaida inapofika tarehe 15 huwa wengi wanaanza kutaniana kwamba amka umeze P2, na imekuwa ni fashion. Wengine wamekuwa wakiamka kweli na kutumia P2 kwa sababu anajua kwa makusudi aliamua kujiweka katika hatari, na sasa hivi anajua tegemezi lake ni P2, bila kujua anajiathiri na kujiweka katika hatari kubwa ya kutoweza kabisa kupata mtoto. Kwa hiyo jiulize, upo tayari leo binti kwa huyo mwanaume ambaye hata sidhani kama ndio utaona na kuoa, ama we jiulize, huyo mwanaume ataweza kuishi na wewe kipindi ambacho anajua hautaweza tena kupata mtoto kwa sababu tu umefanya michezo na hizi dawa zinazoitwa P2. Kwa hiyo sio kwa kukutisha, lakini fahamu kwamba matumizi holela ya dawa hizi za P2 ni hatari kwa afya ya uzazi, na hata matatizo mengi wanawake wanakuja kupata kwa sababu unapobadili mzunguko wa hormones na viwango vyake, ukaharibu vichocheo mwilini, na mwanamke unajua mwili wake uko wired na hormones, yani umetapakaa hormones kuanzia hisia zake, kuanzia mzunguko wake, yani kila kitu kinaendeshwa na viwango vya vichocheo, hizo hormones. Kwa hiyo kuvuruga viwango vya vichocheo maana yake hata kutoelewana tu kuna kuwepo ndani ya familia. Leo dakika mbili amekasirika, dakika mbili amekuwa na furaha, hata yeye mwenyewe afahamu nini afanye saa zingine, kwa sababu ni hali ambayo inamkuta bila yeye kutegemea. Kwa hiyo leo, kuanzia leo basi naamini baada ya kusikiliza kipindi hiki kupitia Bonge la Afya pa Simulizi na Sauti, utakuwa aidha umeelewa na utaweza kufanya hivyo, lakini unaweza kuwa na maswali. Basi kama una maswali baada ya kusikia hiki, nifuate kupitia mitandao ya kijamii Festo Ngadaya Instagram na mitandao mingine, ama dondosha swali lako hapo kwenye comments na mimi nitapita nitalijibu. Endelea kufuatilia Simulizi na Sauti kwa elimu mbalimbali kuhusiana na afya yako. Wako Festo Ngadaya, naondoka.
Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.